Hujambo mwanafunzi pale ulipo, natumai kwamba wewe ni buheri wa afya na kwamba pale nyumbani unazidi kusoma na vile vile hujasahau zile kanuni zilizowekwa na serikali haswa kusaidia katika pengine kukabiliana na jangamizi hili la COVID-19. Pale ulipo natumai unanawa mikono na unazidi pengine kuzingatia ule umbali ambao unatakikana. Karibu tena katika kipindi cha leo au kipindi hiki ambapo nataka kushughulikia dhana ambayo ni tofauti kidogo na zile dhana zingine ambazo nimekuwa nikishughulikia. Leo nataka kuangalia dhana ya fasihi simulizi, na katika fasihi simulizi hii nitashughulikia pengine zile tanzu mbalimbali za fasihi, alafu nitajikita katika kushughulikia pengine utanzu wa kwanza ambao utakuwa ni hadithi. Kwanza, fasihi simulizi ina tanzu tano ambazo ni bainifu, na tanzu hizi tutaanza na utanzu wa hadithi, kuna utanzu wa pili ambao ni ushairi simulizi, alafu kuna semi, alafu kuna maigizo, alafu tano kuna yale mazungumzo. Nitaanza kwa kushughulikia utanzu wa hadithi katika pengine kama mojawapo ya tanzu za fasihi simulizi. Kwanza tutaeleza maana ya hadithi ni nini. Tutasema kwamba hadithi ni masimulizi ambayo huwasilishwa kwa lugha nathari na hasa huhusu matukio kuhusu binadamu na pengine matukio mengine au pengine mambo mbalimbali yanayozunguka binadamu. Nimesema kwamba ni masimulizi ambayo huwasilishwa kwa lugha ya nathari au kwa lugha ya moja kwa moja kumhusu binadamu au pengine matukio mbalimbali yanayozunguka maisha ya huyu binadamu. Naposema kwamba inatumia lugha nathari, namaanisha nini? Kwamba ni ile lugha ya mjazo au lugha ambayo huundwa kwa sentensi mbalimbali ambazo hujenga aya na hivyo basi kuwasilisha kazi fulani kwa lugha ambayo inatiririka, kwa lugha ya kiaya tu au lugha ya kawaida. Washairi wanaweza wakaita lugha hii lugha tutumbi. Nitaenda moja kwa moja katika kuangalia pengine sifa mbalimbali za hadithi kama mojawapo ya utanzu wa fasihi simulizi. Sifa ya kwanza tunaweza tukasema kwamba hadithi huwa na wahusika, na wahusika hawa wanaweza wakawa binadamu au watu, wanaweza wakawa wanyama mbalimbali, wanaweza wakawa miti, wanaweza wakawa mawe, mizimu, mashetani na hata miungu. Katika pengine ule utangulizi kwenye darasa hili tulishughulikia aina mbalimbali za wahusika. Sasa hadithi huhusisha au hutumia wahusika wa aina ainati kama namna ambavyo tulishughulikia katika pengine sura za kwanza kwanza za kazi hii katika kidato cha kwanza. Pili, tunaweza tukasema kwamba hadithi huwasilishwa kwa mpangilio. Hadithi huwasilishwa kwa mpangilio ambao bila shaka huwa una ule utangulizi, mpangilio ambao ni sahili bila shaka na ambao ni wa moja kwa moja. Na naposema hivi ni kwamba huwa kuna ule utangulizi, alafu kuna mwili, alafu hatimaye kila hadithi huwa ina ile hitimisho ambayo inajitokeza pale. Alafu na sifa nyingine tunaweza tukasema kwamba hadithi huwasilishwa kwa lugha nathari, huwasilishwa kwa lugha nathari au lugha tutumbi. Hii ni lugha ya moja kwa moja kwamba tunawasilisha kazi hii kutoka katika pengine zile sentensi ambazo zinaunda aya, alafu baadaye zinaunda ule mtungo mzima. Hadithi vile vile huwa na fanani. Na fanani katika hadithi huwa ni mtambaji ambaye moja kwa moja anaweza akaiga matendo mbalimbali ambayo yanafanywa na wahusika wake katika kazi ile. Na matendo haya yanaweza yakawa pengine anaweza akaiga namna ambavyo wahusika wake katika hadithi wanakula, anaweza akaiga namna ambavyo wanatembea, na pia anaweza akapandisha sauti na kushusha sauti pengine kulingana na uzito au ukali wa kauli ambazo wale wahusika wanazungumzia au wale wahusika wanatoa katika ile hadithi yake. Alafu vile vile tunaweza tukasema kwamba mahadithi mara nyingi pia huweza kujumlisha visa ambavyo ni vya ukweli au visa ambavyo ni vya kubuniwa. Na bila shaka katika jamii tunajua kuna baadhi ya hadithi ambazo hutueleza kuhusu mambo ambayo tayari yaliwahi fanyika.
Na hadithi nyingine zinahusisha mambo ambayo ni ya kubuni tu. Kwa mfano ukiangalia hadithi kama vile hurafa, kama vile hekaya, kama pengine tuseme vile visasili, aghalabu vinashughulikia visa ambavyo ni vya kubuni tu, visa ambavyo ni vya kimapokeo tu, vinabuniwa yani. Vile vile tunaweza tukasema kwamba mara nyingi hadithi huwa na hadhira, na hadhira hii katika hadithi huwa ni hadhira hai. Tunaposema kwamba hadhira fulani ni hai au tendi, ni kumaanisha kwamba hadhira hii inaweza ikashiriki kwa kupiga pengine makofi, inaweza ikashiriki katika uimbaji, inaweza ikashiriki katika kuuliza maswali katika pengine ule utambaji wa ile hadithi. Na tunasema hadhira hii ni hai kwa sababu wanaweza wakaonana ana kwa ana na yule fanani au yule msimulizi. Wingi wa hadithi ambazo ni za fasihi simulizi bila shaka huwa zina hadhira ambayo ni hadhira hai, au tukipenda tunaweza tukaita hadhira tendi. Hadithi vile vile huwezi ukaitenga na mandhari. Mara nyingi huwasilishwa katika mazingira maalum au hufungamanishwa na mazingira ambayo ni ya kipekee. Aghalabu hadithi husimuliwa pengine, kuna jamii ambazo hupenda kusimulia hadithi zao chini ya miti, chini ya mibuyu au pengine chini ya miti mbalimbali. Na kuna baadhi ya jamii ambazo pia hufanya kazi hii chumbani, pengine katika yale maeneo ambayo yako karibu na yale maeneo ya kupikia au karibu na pengine yale mafiga au karibu na moto. Na tuseme kwamba mara nyingi hufungamanishwa katika mazingira maalum. Huwezi ukatamba tu hadithi barabarani au popote pale. Katika jamii zetu za awali bila shaka walitumia mazingira maalum. Sasa tunaweza tukasema hiyo ni mojawapo ya sifa za hadithi kwamba zinatambwa katika mazingira maalum au hufungamanishwa katika mazingira maalum, na mazingira haya yaweza yakawa pengine chini ya miti mikubwa au pengine maeneo karibu na moto au pale ambapo pengine panapikiwa. Vile vile tunaweza tukasema kwamba hadithi ziliwasilishwa katika pengine wakati fulani maalum kwenye jamii mbalimbali. Kwa mfano, hadithi nyingi zilitambwa au hutambwa jioni baada ya kazi, au pengine hutambwa pale ambapo watu wanasubiri chakula cha jioni kiive. Aghalabu katika jamii hadithi hizi zilitumika pengine katika kuwafanya watoto wasilale, watoto wakeshe au wakae ili wasilale, pengine wakisubiri kile chakula cha jioni kiive. Na ndiposa ukapata kwamba nyanya wakati mwingi angetumia fursa hiyo kuwatambia hadithi ili watoto pengine wakae ange, ili wasije wakalala pengine wakakosa kula kile chakula cha jioni. Na kuna jamii mbalimbali ambazo bila shaka zilipinga sana utambaji wa hadithi katika pengine yale majira ya mchana, na mara nyingi watu wangepatikana wakifanya hivi wangetishiwa kwamba wangekuja kuolewa na fisi baadaye. Sasa sana sana jamii hii ni jamii ya Wagiriama, hawakutamba hadithi zao mchana na wangetoa vitisho kwa wale ambao wangedhubutu pengine kutamba hadithi hizo katika pengine nyakati kama hizo ambazo nimetaja. Sasa hadithi zilitambwa jioni baada ya kazi, na pengine zilitambwa ili kuwaeka watoto wakae ange wasije wakalala kabla hawajakula cha jioni, na vile vile zilikuwa mojawapo tu ya njia ya kuburudisha watu baada ya uchovu mwingi wa kazi ambazo walikuwa wamezifanya mchana. Hadithi vile vile tunaweza tukasema kwamba huwa zina migogoro. Huwezi ukapata hadithi ambayo haina migogoro ambayo hutatuliwa. Na aghalabu utapata kwamba katika kila hadithi huwa kuna mgogoro kati ya maovu na mema katika jamii. Na ukiangalia aghalabu pia maovu hushindwa na mema katika jamii. Maovu haya hushindwa na mema katika jamii. Sasa hadithi lazima ziwe na mgogoro fulani. Na si hadithi pekee, kazi zote za kifasihi bila shaka aghalabu lazima pawe na mgogoro fulani ambao huwa unakuzwa na hatimaye suluhu hutolewa pale. Sifa ya mwisho ambayo siwezi kosa kutaja ni kwamba hadithi huwa na fomula maalum, na fomula hii huhusisha mianzo maalum pamoja na zile hitimisho maalum. Kwa mfano, baadhi ya fomula za kuanzisha hadithi ni kwa mfano, unaweza ukapata mtambaji anaweza akasema hadithi hadithi, alafu ile hadhira ikajibu hadithi njoo. Kuna zingine ambazo husema paukwa pakawa, Alafu wale wengine bila shaka watapokea kwa njia ambayo inafaa. Alafu kuna muundo fulani ambao pia husema paliondokea chanjagaa kajenga kijumba kakaa. Bila shaka pia huo ni mwanzo mwingine. Sasa tafadhali, katika wakati wako nataka upitie pengine ile mianzo na unieleze pengine kwa kina umuhimu wa mianzo hii ni gani? Mbona kuna umuhimu wa mianzo ya hadithi? Mianzo ya hadithi pengine ina umuhimu gani katika ule utambaji? Alafu vile vile hizi hadithi licha ya kwamba zina mianzo pia huwa zina misho, na aghalabu hadithi zetu huishia kwa "na hapo wakaishi raha mstarehe", ama huishia kwa kauli kama vile "hadithi yangu imeweza kuishia hapo". Leo tumeangazia maana ya tumetaja tu vile vipera vya vile bila shaka zile tanzu za fasihi simulizi, tukazungumzia maana ya hadithi na bila shaka pia tumeangalia zile sifa mbalimbali za hadithi katika fasihi simulizi. Tutakapokutana tena, pengine tutaangalia dhima ya fasihi, tutaangazia pengine dhima ya hadithi katika jamii, alafu tutaangalia pengine zile aina mbalimbali za hadithi katika pia jamii. Na kutakia kila laheri hadi baadaye, Mungu akipenda tukutane tena. Asante.